Ya Kenya.
Mtazamaji, leo kipindi hiki cha Kioo cha Hoja naanza kwa kutanguliza kwa TBT. Wajua leo ni siku ya Alhamisi. Wakumbuka huu mkebe? Waliozaliwa miaka ya nyuma kidogo kama sisi, nadhani unakumbuka huu mkebe. Ukipata shilingi yako unatumbukiza ndani. Ukipata shilingi 2, 3 watumbukiza ndani. Waukumbuka huu mkebe? Sijui kwenu ulikuwa ukiuita nini? Ehe. Mkebe ambao tulikuwa tukiutumia kuweka akiba. Ukipata shilingi 10 yako unarusha ndani. Sijui mikebe hii ilienda wapi. Siku hizi unaingia kwenye benki unapata hizi, naambiwa ni piggy bank za kufunza watoto kuweka akiba. Haya ndio mambo ambayo tunataka kuyajadili hii leo katika makala yetu ya Kioo cha Hoja, ambapo mtazamaji, mara kwa mara ripoti zimechapishwa kuhusu jinsi Wakenya wamekuwa wakichukua mikopo hasa kwa njia ya simu ili kujisitiri kipindi hiki cha janga la korona, jambo ambalo limesababishwa na hali ngumu ya maisha ambayo imetokana na kuathiriwa kwa hali ya uchumi. Kutokana na hali ngumu ya maisha, Rais alitangaza mipango kadha wa kadha ya kuwasitiri Wakenya, ikiwemo Wakenya walio na mikopo kutoorodheshwa na shirika la uchunguzi wa madeni CRB. Je, Wakenya wangekuwa na utamaduni wa kuweka akiba, hali ingefikia kiwango hiki? Je, Wakenya wanafahamu umuhimu wa kuweka akiba au ni uwezo hawana? Je, walioweka akiba wamefaidika vipi kipindi hiki? Mtazamaji, kujadili suala hili hii leo studioni tuko naye Felista Wangare, mwanzilishi wa kikundi cha mtandao wa Facebook cha 52 Week Savings kinacholenga kukuza utamaduni wa kuweka akiba miongoni mwa Wakenya. Kikundi hicho kilichoanzishwa mwaka 2016 kimevutia wanachama zaidi ya 400,000, 400,000. Alitimiza vipi hilo? Felista huwaelimisha kuhusu matumizi mazuri ya fedha. Vilevile tuko naye Michael Thotho, meneja wa mipango katika shirika la Centonomy. Azma yake kuu ni kuelimisha hasa vijana kuhusu fedha na jinsi ya kujiimarisha. Karibuni sana wageni wetu. Upande wa pili kama kawaida tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Ninapokujua Beki, wewe ni mtu ambaye anapenda kununua vitu. Ukiona chochote hata kama hujajipangia ama haujakipangia unanunua. Wewe hubaki na chochote cha kuweka akiba kweli?
Zubeida, waniongelea mimi ama wewe?
Tuseme tuko kwa the same WhatsApp group.
Tuko kwa the same WhatsApp group na naamini hiki kipindi cha leo ni chetu.
Naam, kabisa.
Basi unajua tu wanawake inasemekana ile kufanya ile impulse buying, ukipangia kununua kitu fulani au kipati, lakini ukifanya impulse buying, ambayo nina uzoefu sana kufanya impulse buying, pia wewe ukifanya impulse buying unapata kile kitu ambacho unataka.
Naam. Kabisa. Nadhani leo tutajifunza mengi sana. Naam, umetuandalia nini kutoka upande wako?
Leo tutajifunza mengi sana. Hivi leo niko katikati ya jiji na nitakuwa nikiongea na watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja ambao wamekuwa wakiweka akiba na wameweza kujiendeleza katika maisha yao kwa sababu ya kuweka akiba. Na hapo baadaye nitakuwa nikiongea na Wakenya wengine kujua tu kama iwapo wanaweka akiba ama hawaweki, na iwapo hawaweki ni changamoto zipi ambazo zinawazuia kuweka akiba. Kwa hivyo ni kipindi ambacho najua tutaweza kujifunza mengi sana, na pia ukiwa pale nyumbani kumbuka unaweza kuchangia na unaweza kuuliza swali lako. Unaweza kutumia nambari 22155. Hiyo ni nambari ya jumbe fupi, yani SMSs, na nambari hii haina malipo yoyote. Kwa hivyo unaweza kutuma. Kile ambacho ningependa ufanye ni utueleze iwapo unaweka akiba, utueleze unaweka akiba wapi. Umewekeza kwenye biashara ama umeweka kwenye benki, umeweka kwenye sako, umeweka akiba yako wapi? Na iwapo huweki, utueleze changamoto zipi zinatuma usiweke akiba, zinakuzuia usiwe na uzoefu wa kuweka akiba, yani savings. Kwa hivyo Zubeida, hivi leo tuketi chini pia sisi na kalamu na karatasi tujifunze.
Kabisa. Pia mtazamaji, kupitia mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Kwanza kabisa tulitafuta maoni kutoka kwenu kuhusu endapo mnaweka akiba, na haya ndio maoni yenu.
Nilikuwa na save for the future ya watoto wangu. Kama mtoto wangu ako karibu kutoka shule ende junior secondary, lakini kwa saa hii Kusave kumekuwa na gharama kiasi. Hii corona vile ilikuja, kuna pali imetupunguzia. Hiyo kusave hatuwezi save saa hii.
Pesa ikikaa ikiingia, naona kama hiyo mradi yangu ya kuchora naweza amua niongezee some few materials, naona rangi hivi, mabrush zangu.
Kwa hivyo wewe huweki pesa kwa bank?
Hapana, mimi situmii bank.
Na save sababu ya kuweka watoto wangu maisha mzuri na at least wasikuwe na masomo mzuri. Mimi hufanya kazi ya biashara online, nauza mosquito nets, curtains na kwa ya bereni nilikuwa na save, lakini kwa saa hii nimelemewa kiasi sababu kwa saa hii hakuna kazi.
I'm saving it for something else, but siwezi weka pesa kwa sababu ati nataka kwenda hospitali nayo. Huwezi weka pesa ya kwenda hospitali jameni.
Hakuna akiba gani hapa, unachukua shilingi 300, 400 unapelekea watoto zinaisha. Alafu nyumba unalipishwa hospitali. Hata mtoto akigonjeka hakuna, pengine ichangio na watu. Hii tabia bovu.
Siwezi ya akiba. Sasa mtu anaweka akiba, uko na watoto watatu, hata pesa ile unadhokoma pande hii ya town upati hata ni 300 ukipata na ni ngumu. Kuna corona, watu walifutwa, ni wengi wapi? Ni wengi hapa. Unaona? Sasa ukitafuta unapata mia ngapi? 300. 300 ukinunua unga, madharo zinaisha.
Wacha hata akiba mpaka NHIF huanga sijilipi, sababu pesa yenye huanga napata hiyo ni ya kafakara peke yake. Hakuna pesa ya kusave. Kafakara ni ugali, kuna kitu ingine. Mi huanga siweki akiba sababu sasa natoa wapi? Huanga natafuta 300 hapa, hiyo ni chakula peke yake, kuna kitu ingine.
Piga bodaboda nini hapa town service, na nikipata pesa juu sasa siku hizi tunatumia kwa M-Pesa pesa. Tutumii cash siku hizi, tunatumia kwa M-Pesa. Nazitoa kwa M-Pesa jioni, nazitoa kwa M-Shwari ndio ili nisipate kuzitumia tumia. Juu awali nilikuwa nikilipwa in cash naweka kwa mfuko, nasikia jioni nimefanya mawili matatu, nimemaliza ile pesa, siku ya pili tena naanza upya. Lakini sasa siku hizi nazilock kwa M-Shwari, ndio hapo hivyo later zitakuja kunisaidia na najikimu kimaisha baadaye.
Mimi ni plumber na faida ya kuweka pesa ni baadaye ikusaidie. Kama saizi mimi nimeweka pesa ndio inisaidie labda kusomesha watoto baadaye wasiteseke. Kama saizi mtoto wangu ako class 1, so ninahitaji wakati naweka pesa akifika class 8 amemaliza anaenda form 4 ambaye sitateseka. Kwa hivyo ni kutoa tu ile pesa na mtoto wangu aweze kuingia form 1 bila kusumbua watu, bila kuomba usaidizi. Hiyo ndo maana ya kuweka pesa kwenye account ama kujiekea.
Mtazamaji, ndio maoni yako hayo, baadhi mkisema kwamba hamna hata pesa za kujitosheleza, mtaweka vipi akiba? Tunao wageni hapa studioni. Kabla ya kuvuka upande wa pili kwa Rebecca, labda nianze kwa utangulizi tu na Michael. Michael, akiba ni nini?
Naam, asante sana Zubeida. Kwanza kwa fursa hii, kwa wakati huu umenipa kuongea na Wakenya wenzangu. Na kusema kweli, nimesikia maoni ya watu hapo nje. Na kweli mambo ni magumu, lakini wasijali, tuko hapa na tutawapea mawaidha ya jinsi wanavyoweza kujikinga na mambo kama hii ya corona na nini, especially ukiangalia mambo ya pesa. Sasa umeuliza akiba ni nini? Akiba kwa kizungu tunasema ni saving, ya? Yaani ni ile unaweka pesa kando, ndio baadaye ukuje uitumie kwa kufanya kitu fulani. Labda kama unapanga kununua nyumba, unapanga kununua kiatu, unapanga kununua nguo. Hizi vitu hatutaki tununue tu hivi tu, unajua tunataka tuwe na mipango, na ndio maana tunaweka akiba. Ndio maana wakati huo ukifika wa kununua kiatu, wa kupeleka mtoto shule, uko na hiyo karo ulikuwa umeweka, ulikuwa umeweka akiba, ulikuwa una save. Sasa hiyo ndio maana ya akiba, ni kuweka pesa, kuweka pesa. Na hii pesa si kuweka tu siku moja. Hii akiba inataka tuweke, kwa kizungu wanasema lazima tukuwe na consistency, na lazima pia tukuwe na discipline ya kama unaweza weka kila siku, unaweza weka kila mwezi, kila mwaka, lakini lazima ukuwe na ile consistency ya kuweka pesa pahali kando, na usiguze hii pesa. Hii pesa unaiweka akiba, ndio baadaye ukuje kuitumia na kenye ulikuwa umepangia. Kama ni hiyo school fees ama karo, unalipa nayo. Kama ni kodi ya nyumba, unalipa nayo.
Naam, hiyo ndio akiba.
Naam, na umetaja pale kwa sababu nilitaka kuuliza kuna muda fulani wa kuweka akiba. Tuseme nimeweka shilingi 10 zangu, kuna muda ambao umewekwa mahali ama umetajwa kwamba ndio muda mwafaka wa kuweka akiba, au ni mtu anajiamulia ye mwenyewe?
Muda ni wewe utajiamulia mwenyewe, kwa sababu nimesema kuweka akiba, unaweka akiba kwa kile kitu unataka kutimiza baadaye.
Aha.
Unaona? Sasa labda wewe unataka kupeleka mtoto wako shule, labda mwingine anataka kununua kiatu, ama mwingine anataka kwenda Mombasa kujivinjari, unajua? Sasa unajua mahitaji yako ndio yatakuambia muda ni muda upi utaweka hii akiba.
Naam, hebu nirudi hapa studioni, tuko naye Felista ambaye ameanzisha kikundi katika mtandao wa Facebook. Kwanza kabisa Felista, nini ambacho kilikuvutia kuanzisha kikundi hiki ili kuweka nidhamu miongoni mwa Wakenya?
Tulianza kikundi mwaka wa 2016, 2016. Na tulianza hiki kikundi kwa sababu nilikuwa nimechoka. Ukiuliza watu kwa nini hujafanya hivi ama vile, wanakwambia ni kwa sababu sina pesa, siwezi weka akiba, lazima niwe mwanabiashara, lazima niwe hivi, lazima niwe mdosi. Kwa hivyo nilianza kikundi ili kufunza watu si lazima uwe na hela nyingi sana, unaweza anza pahali ambapo uko, alafu ukue tu polepole mpaka upate lengo lako. Ndio maana nilianzisha yeye.
Na mbona 52 weeks, na mbona ukaamua kulenga mtandao wa kijamii?
So 52 weeks ilikuwa kwa sababu mwaka uko na wiki 52, 52, ndio maana ilikuwa 52 weeks. Alafu kila wiki tuna save, tunaweka akiba kiwango fulani cha pesa, ndio maana ilikuwa 52 weeks. Lakini vile tulivyoendelea kukua, tulipata kwamba wengine wana prefer kuwekeza kila siku, wengine wanasema wako kwa mwezi. Kwa hivyo kila mtu anachagua ile mbinu ambayo inafanya kazi kwake.
Na kufikia sasa tangu 2016 hadi sasa mko na zaidi ya Wakenya 400,000 ambao wamefika katika kikundi hiki. Ni nini haswa ambacho huwa kinafanyika? Tuseme Zubeda leo anataka kujiunga na kikundi hiki ili kuwa na ile nidhamu ya kuweka akiba. Ni nini? Tupambie picha ya jinsi kikundi hiki kinavyofanya kazi.
Kwanza tunawakaribisha nyote muingie kwenye kikundi ndio muweze kupata hiyo nidhamu ya kuweka akiba. So kwa hivyo tunafanya majadiliano mbalimbali kuhusu kuweka akiba, kuwekeza, kuinvest, kutumia hela vizuri, hata hiyo tabia ya kununua nunua vitu, impulse buying, tunaongea na tunapatia watu tips za kuwasaidia kutumia pesa zao vizuri. Tunaongea kuhusu mambo yoyote, hata kwa ndoa unapata watu wengine wanakorofishana juu ya pesa, tunaongea mambo kama hayo. Kwa hivyo mambo yoyote kuhusu pesa, kama ni kuweka akiba, kuwekeza, ukorofi kwa ndoa, kuangalia watoto, yote tunayajadiliana pale kwenye kikundi.
Kwa hivyo, kwa sababu kikundi hiki kiko kwenye mtandao wa kijamii, mawasiliano haya yanafanyika vipi? Na alafu tuseme nakuja na kuambia mimi hupata shilingi 3,000, lakini pia nataka kuwa na hiyo nidhamu ya kuweka akiba. Inafanyikaje? Ni kwamba mko na akaunti ya benki ambayo mnaweka pesa zile, au inafanyikaje haswa?
Vile inafanyika sasa, tuko kwenye kikundi cha jamii kwa sababu hapo ndipo watu wengi wako wanaungana na inakuwa rahisi sana kuwasiliana katika hicho kikundi. Kwa hivyo ukija, kila mtu ako na mapato yake, wengine wako na mapato ya juu, wengine hawapati pesa nyingi sana, lakini wote wako na lengo fulani kwa maisha. Kwa hivyo tunakuangalia, hatuna benki fulani ambayo tunatumia.
Tuna advise mtu kulingana na maisha yake venye yupo, pale ambapo anaweza angalia. Wengine wanasema SACCO ndio itanisaidia kwa sababu nina lengo la kuchukua loan ama deni ndio ninunue shamba. Wengine watasema mimi kwa simu ndio itakuwa rahisi. Wengine watasema kwa chama nikijaribu kuweka akiba peke yangu napata tu nimetoa hiyo akiba, lakini kwa chama lazima nipeleke ile hela. Kwa hivyo tuna advise mtu kulingana na maisha yake venye yuko, mapato yake. So ukisema mapato yangu labda ni 3,000, kwanza tutajaribu kuelewa expense zako, matumizi yako ya hayo mapato, alafu kawaida tunaambia mtu at least 10% ujaribu kuweka kando hata kabla hujatumia, hujapeleka kwa landlord, kwa wasusi wa nywele, kabla ufanye hayo mambo yote, first ujilipe mwenyewe 10% kwa sababu pia wewe umefanya kazi, alafu uweze kukuza hela zako. Lakini tunaambia watu kama 10% ni nyingi sana kwako, anza hata na 1%, 1%, alafu kidogo kidogo utaenda kama umeongeza.
Naam, na mtazamaji, tunataka kusikia kutoka kwako. Wewe huweka akiba au ni changamoto zipi ambazo unazipitia ambazo zinakuzuia wewe kuweka akiba, na labda unatamani kuweka akiba lakini haujui ufanye vipi? Ndiposa tumeandaa kikundi hiki ili tushauriane kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuwa na ile nidhamu ya kuweka akiba. Rebecca yuko katikati mwa jiji anatafuta maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu ni nini ambacho kinawazuia kuweka akiba na endapo wanaweka akiba, endapo wamefaulu. Beki, wanasemaje kufikia sasa?
Asante Zubeda. Kama nilivyokueleza hapo awali, niko na Wakenya watatu ambao wamefaulu na kwa hivyo tutakuwa tunajifunza mengi kutokana na experience yao ile ambayo wamekuwa nayo kwa kuwekeza. Nieleze jina lako, alafu niambie tu ulianza kuwekeza lini? Kuweka akiba lini?
Okay, jina langu ni Agnes Mugo. Nilianza kuweka akiba mwaka wa 2018. Hiyo ndio wakati nilianza kuweka kwa mpango. Yeah.
Mbona uliweka akiba hii?
Okay, nilianza kuweka akiba kwa sababu nilikuwa nataka kukusanya pesa ya kusoma my masters. Hilo ndilo sababu yenye nilianza.
Wakati huo ulikuwa na kazi ama ulikuwa wafanya kazi na ulikuwa unaweka kiwango kipi cha mshahara wako?
Hiyo wakati sikuwa na kazi formal, so nilikuwa nafanya tuition in Nairobi, so ile pesa nilikuwa napata nilikuwa naweka 40%. Yes.
40%. Nieleze tu hiyo discipline ilikuwa vipi ile uko na goal ambayo umeweka, umesema niko na lengo ambalo ninatarajia kuanza masters, kuweka akiba ili niweze kufanya masters. Ilikuwa vipi?
Okay, but baada ya kumaliza my degree in 2017, nilikuwa nimeamua lazima nimalize masters zangu by the time I hit 25. So kwa sababu sikuwa na pesa ama wazazi wako na ile uwezo ya kutoa hiyo pesa yote, ilibidi nichukue hilo jukumu, nikaanza kuweka kidogo kidogo. Ikifika ya kulipa semester moja, nalipa, nasoma, nikitafuta hiyo ingine.
Na ulifaulu?
Nilifaulu, nilishamaliza masters zangu, saizi nangoja kufanya project. Yes.
Baada ya hapo sasa uliendelea kuweka akiba ama ulimalizana na kwa sababu ulikuwa umehit target, ulimalizana na mambo ya kuweka akiba?
Okay, sikumalizana nayo, nilikuwa nafaa kumaliza my masters this year, lakini vile corona ilikuja, public universities zilifungwa. So vile nilifanya ni kubadilisha lengo langu la kuweka akiba, nikaamua naweza weka akiba ndio nifungue biashara. So nimekuwa nikiweka akiba hii mwaka yote na actually last week ndio nilifungua biashara yangu. Yes.
Out of kuweka akiba.
Yes.
Napenda sana experience yako. Acha tuongee na mwingine hapa. Zubeda, nieleze jina lako.
Kwa majina naitwa Derek Mutugi. Mimi nimemaliza shule juzi, nilikuwa nasoma Kenyatta University na
Ulianza kuweka akiba lini?
nilianza kuweka akiba Januari mwaka huu, na nilikuwa na lengo la nikimaliza shule mwezi wa 4 nitaweza anza project yangu ya ndio kulisha kuku pamoja na nguruwe.
Ila COVID venye ilikuja mwezi wa tatu, vyuo vikuu vikafungwa, tukabidi tumerudi nyumbani. After kurudi nyumbani, nikajituka jukumu la lazima ni save. Ndio tukirudi shule na mwaka ukiisha, nitaweza kuwa nimekusanya pesa yangu, nimeanza project kama nilivyopanga mwaka ukianza.
Kufikia sasa umefikia wapi, Derek?
Okay, so sahii naweza sema niko 90% done na savings zangu, na mwezi ujao nitaanza project ya nguruwe, na sahii nafanya project ya kuku ambayo imekuwa mzuri, naridhika.
Nieleze, ulikuwa una save how much per month?
Aya, unajua shule utatumia pocket money ya mzazi, na wazazi wana pesa na wanafunzi wana pesa, so niko nasemanga my policy is save before you spend, na wekeza kwanza na tumia hizo zingine.
How much? Ulikuwa unaweka how much?
Aya, nikituma tuseme 3,000, nasema 40% 3,000, angalau 700, 800. Na juu nilijiunga na kikundi chama ambao kila mwezi lazima uwekeze, liwalo na liwe, lazima uwekeze. Kwa hivyo hiyo discipline ya kuwa uko under authority ya chama, lazima usave. Hawataki kujua uko shule ama wafanya kazi, ndio imenisukuma na so far nimeridhika, nashukuru.
Asante sana Derek kwa kutueleza ya kisa chako. Jina lako?
Jina langu ni Wanyaga Mwaneki Kusu. Mimi ni muuguzi katika kaunti ya Machakos. Na nilianza kuegeza mwaka wa tuseme 2015. 2015 nilikuwa naishi Umoja, Nairobi, na nikapatana na wamama katika kikundi ambayo mpaka sasa inaendelea. Minimum saving tulikuwa tunaweka 200 kwa mwezi, lakini ulikuwa na uwezo wa kuongeza ile ungetaka. Lakini wakati nilipopata kazi katika kaunti ya Machakos, tulipatana na marafiki wangu watatu, tukaamua kila siku tunakula chakula ya labda lunch ya 100. Tukaambiana badala ya hii lunch tunaweza sacrifice 70 bob kwa siku, tunaweka polepole pole. Tukaenda KCB, wametembea na sisi sana, KCB Matuu branch, tukawaambia watusaidie, wakatuambia watatufungulia account na tukue signatories. Hapo ndio tulianza kuweka 70 bob. Tukiwa watatu tukatafuta wengine wa 8, tunakuanga 11. So tukasema kila siku ama kila mwezi tuange 2,000. Tukaweza kuwekeza. So tukaendelea kila mwezi tunaweka 2,000 kila mwezi.
Na hivi sasa umefikia wapi, nieleze?
Kufikia sasa tumefika kwamba tumenunua shamba na hicho kikundi. Tumenunua shamba Thika Garissa Highway. Kila mwezi tunaweza kupatia kila mtu loan akitaka, mtu yote anataka ya up to 250,000 na unalipa na interest ya 1% on reducing balance. Tunakupea 2 years utulipe. Tunaonelea kwamba tutaendelea hivyo na by maybe next year tutaweza kupeana hata 400,000.
Asante sana. Basi Zubeda, kuna mengi ambayo Wakenya wenzangu hapa wangeweza kueleza, lakini kwanza turejee studioni kisha tutarejea nao baadaye.
Naam, mtazamaji, kipindi cha leo ni cha kutupatia sisi changamoto. Unasikia kama huyu aliyezungumza mwisho, walianza na 200, sasa hivi wamenunua mashamba, sasa hivi wanaweza kupeana mkopo. Kwa hivyo wanasema hatuna sababu ya kukataa kuwekeza. Kuna wengi tumezungumza nanyi ambao mnasema sasa hivi kipindi cha corona hakuna pesa za kuweka akiba. Leo kipindi hiki ni chako, uliza maswali yote ambayo uko nayo upate kuelimishwa na wageni hapa studioni kuhusu jinsi ya kuweka akiba. Tunapumzika kwa ufupi sana, kisha tutarudi na mengi zaidi katika awamu ya pili ya kipindi hiki, lakini kama kawaida tupate sehemu yetu ya Mshabongo, kisha tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.
Kitendo cha kutoa kitu ili upewe mkopo kwa Kiswahili ni?
Mkopo bado.
Mkopo kwa kizungu ni loan.
Fedha za biashara.
Hiyo ni kukopa.
Kukopa.
Fedha za kuanzisha biashara kwa Kiswahili huitwaje?
Pesa, mkopo.
Inaitwa fedha.
Mkopo.
Huitwa mtaji.
Mtaji.
Kamilisha methali. Heri nusu shari
kuliko hiyo shari.
Nusu shari ni shari.
Kushinda kukosa.
Kuliko kamili.
Shari nusu.
Mwaka wa kifedha hukamilika lini?
Disemba.
Juni, mwezi wa 6.
Kikenya ni Disemba kwetu.
Mwezi wa 6, tarehe 30.
Mwezi wa Julai.
Shilingi ni kwa Kenya. Na je, kwa Uganda?
Pass.
Inajiita Uganda shillings.
Ugandan shilling.
UGX.
Dola.